Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni wakati wa kukupeleka viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia achaguliwa kuwa rais wa baraza la vyama vya soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA katika uchaguzi uliofanyika leo nchini Uganda. Jacob Mbuya ana taarifa zaidi.
Leo hii tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 hapa jijini Kampala umefanyika mkutano mkuu uliowakusanya baadhi ya wajumbe takribani 12 wanaounda baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, ambapo walikuwa na ajenda mbalimbali, na moja ya ajenda ni kumchagua rais mpya wa baraza hilo ambaye ataiongoza CECAFA kwa muhula mwingine, na hatimaye amepatikana Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Muundo mpya kwanza, kama tulivyoona leo nimechaguliwa mimi rais, lakini pia kumekuwa na makamu wa kwanza na wa pili wa rais, lakini pia kumekuwa na kamati ya utendaji. Hao ndio bodi kubwa ya maamuzi ambayo inatokea, lakini pia tutakuwa na muundo mwingine ambao wa secretariat. Secretariat ilikuwa ni mtu mmoja tu kama msikia Musonye peke yake, lakini secretariat itakuwa na executive director ambaye sio katibu mkuu, ataitwa executive director, lakini pia kutakuwa na mkurugenzi wa fedha, lakini pia kutakuwa na mkurugenzi wa mashindano ambao wote hao katika mujibu wa mabadiliko yanayokuja watalipwa kutokana na ruzuku ambayo mashirikisho haya ya zoni au mabaraza haya ni mabaraza haya ya zoni yatakuwa yanapata kutoka FIFA.
Nicholas Musonye ambaye alikuwa katibu mkuu wa baraza hilo la shirikisho la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati aliongea na wanahabari, lakini baadhi ya mambo alizungumza ni kubadilika kwa muundo wa uongozi ambao utakuwa si kama wa awali.
Unaona hii mwaka peke yake tumeandaa mashindano 6. Nchi nyingine gani ama zone gani inaweza andaa mashindano kama haya? Watu wengi mnasema CECAFA, Musonye ameua CECAFA. Mimi ndio nimeshikia kitu hii miaka yote. Ningeua mngekuwa hapa. Kama ningekuwa nimeua CECAFA, nyinyi mngekuwa hapa. Nauliza nyinyi. So mimi nasema sisi tumeandaa mashindano zetu, tumefanya mikutano yetu na tumefanya utaratibu wetu kuona kwamba CECAFA imesimama imara kuliko zone zingine zote. Hizi zingine zote ni pepa.
Lakini pia akazungumza kuhusiana na yeye kutokuwepo tena katika baraza hilo.
Tutasaidiana nao. Tutafanya kila kitu pamoja, iende utaratibu. Si nimesema tutafanya utaratibu. Sio kitu ya kukimbia kuna kuacha. Hii sio banana ya kutupa huko madamani yake. Si lazima tufanye.
Makamu wa rais wa TFF Athumani Nyamulani naye alikuwa na maoni yake tofauti kuhusiana na kubadilika kwa muundo wa uongozi katika baraza hilo la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA.
Na leo kamati ya utendaji imetuletea mabadiliko mengine na mapendekezo mengine ambayo yatawasilishwa CAF, na tumefanya uchaguzi kwa makubaliano kufanya mabadiliko ya CECAFA nzima ili sasa tupige hatua katika mambo yetu ya uendeshaji wa mpira.
Hayo ndio yaliyojiri katika mkutano mkuu wa vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA hapa jijini Kampala. Jacob Mbuya, Clouds, Kampala.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo, lakini pia pongezi kwa rais wa TFF Wallace Karia kwa kupata nafasi hiyo ya kuwa rais wa CECAFA ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naamini basi soka letu la ukanda huu utalipigisha hatua na kuwa bora zaidi ya ilivyokuwa huko nyuma. Hongera sana. Taarifa nyingine, beki wa kushoto wa JKT Tanzania Adeyum Saleh asaini miaka miwili kuwatumikia mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans. Taarifa na James Tupatupa.
Aliyekuwa mlinzi wa timu ya JKT Tanzania Adeyum Ahmed Saleh amejiunga na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia miamba hiyo ya soka nchini na Afrika Mashariki na Kati yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam mbele ya katibu mkuu wake David Ruhago.
Tuliwaambia kabisa kwamba Yanga ni timu ya wananchi na tunafanya mambo kadri ya matakwa ya coach. Kocha ametoa mapendekezo yake na sisi tunaendana humo humo katikati ya mapendekezo yake na kukamilisha. Kama alivyotangulia kusema, tunaye Bwana Saleh Adeyum hapa, unamuona ameshatua, ameshapiga mambo yetu ya Yanga tayari. Ya, karibu sana. Asante. Karibu sana. Ya. Sasa tuna maneno mengi, mashirika mkataba tufanye mambo.
Nachoomba ushirikiano kwa washabiki, viongozi pamoja na wachezaji wenzangu ili ndio kuifanya Yanga iende mbele. Mi sina cha kuongea zidi cha kusema kwamba ninaomba ushirikiano tu, daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni.
Usajili huo umekuja siku moja baada ya shirikisho la soka nchini TFF kufungua pazia la usajili wa dirisha dogo utakaofikia tamati yake Januari 15 mwakani. Ujio wa Adeyum unaifanya Yanga kufikisha wachezaji wawili waliowasajili hadi sasa baada ya kufanikiwa kumnasa Tarik Saif kutoka klabu ya Dekins FC ya nchini Misri.
Tuangalie taarifa nyingine ambapo mashindano ya vyuo vikuu yanaendelea huko mkoani Dodoma na tunaungana moja kwa moja na Edgar Kibwana kwa taarifa zaidi ya mashindano hayo.
Leo ni siku ya nne ya mashindano ya TUSA kwa mwaka 2019 na michezo imeendelea kushindaniwa katika chuo kikuu hiki cha Dodoma maarufu kama UDOM. Lakini mchezo ambao tayari mkushaanza kutoa washindi ni mchezo wa woodball. Na hapa tunakutana na mtaalamu wa woodball atuambie woodball ni mchezo wa aina gani, lakini tayari vyuo gani vimeanza kupata medali katika mchezo huo.
Mchezo wa woodball ni miongoni mwa michezo ambayo itashiriki. Vyuo vinavyoshiriki ni vyuo vitatu: Chuo Kikuu kutoka Zanzibar, UDOM pamoja na chuo cha Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi tumeshacheza michezo ya aina mbili, yani single na double. Na kwenye double tayari kuna baadhi ya timu ambazo zimeshaanza kupata medali kama Suza pamoja na UDSM. Mchezo ambao ni mchezo mzuri, hauna tofauti sana na gofu, isipokuwa gofu yenyewe mpira unaruka juu na unaingia kwenye shimo. Sisi wa kwetu kunakuwa na geti, ndio tunaloliita goli. Kwa hiyo mchezaji atahesabiwa amepiga mara ngapi mpaka kuhitimisha.
Kwa upande wa wadhamini wa michuano hii ya TUSA kwa mwaka 2019 ambao pia wameleta timu ya Clouds katika mashindano haya, kampuni ya Cowbell wenyewe wanaendelea kusisitiza umuhimu wa maziwa ya Cowbell kwa wanafunzi ambao wanashiriki katika mashindano haya.
Maziwa haya hayaongezi uzito. Maziwa haya ukinywa kama una kilo 20 zitabaki kuwa 20, isipokuwa zinaboresha mwili wako, uono wako wa macho, ukuaji wa akili. Kwa kifupi ni maziwa bora na tunashauri sana wanamichezo waweze kuitumia.
Michezo kama pool table pamoja na swimming yenyewe pia itaendelea kwa siku ya kesho. Kutoka hapa katika viwanja vya Informatics katika Chuo Kikuu cha Dodoma, Edgar Kibwana, Cloud.
Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo Daniel Levy amefichua kuwa timu yake haihofii kumuuza Christian Eriksen kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka ya England mwezi Januari. Taarifa na Nurdin Kabwanga.
Mwenyekiti wa Tottenham Daniel Levy amefichua kuwa timu yake haihofii kumuuza Christian Eriksen kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya England mwezi Januari. Kiungo huyo wa kimataifa wa Denmark mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu huu na klabu yake haipo tayari kumwacha aondoke bure. Mwenyekiti wa Spurs amesema watakuwa tayari kupokea ofa ya kiungo huyo wa zamani wa Ajax mwezi Januari ili kuboresha vitabu vya klabu. Vilabu vya England vinavyohusishwa kutaka kumsajili Eriksen mwezi Januari ni Manchester United pamoja na Chelsea. Timu zingine zinazovutiwa na kiungo huyo ni Real Madrid pamoja na Barcelona.
Jana kule England pia kulikuwa na mchezo wa Carabao ambapo Aston Villa walikuwa wanacheza na Liverpool na Liverpool wamefungwa mabao 5-0 na timu ya Aston Villa. Mwisho wa taarifa za viwanjani na pia mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.